Karibu tena katika mwendelezo wa simulizi letu la kusisimua Miss Adam. Episodi ya pili inaanza pale ambapo giza la hofu na mshangao linazidi kuenea na maisha ya Rose na Adam yanazidi kugeuka kuwa fumbo lisiloweza kuelezewa kwa urahisi. Kila pumzi, kila sekunde sasa ina swali moja tu kwa Rose na Adam: mimi ni nani ndani ya mwili huu? Simulizi hii imeandaliwa na Director Chuma na ikisimuliwa nami Mabo wa Mabonge. Nyumbani kwa Adam, Mary alizidi kufumuka kwa hasira, akimtazama Adam akiwa ndani ya mwili wa Rosie kana kwamba anamuona pepo mchafu mbele yake. Hebu nikukumbushe kidogo. Hapa Mary anayemuona mbele yake ni Rosie na siyo Adamu mume wake. Lakini ukweli ni kwamba nafsi iliyopo kwenye mwili wa Rosie ulio mbele yake ni nafsi ya mume wake Adamu, na Mary hajatambua hilo. Kwa ukali wa sauti na macho yaliyowaka ghadhabu, Mary akapiga kelele, "Hebu toka cha wewe, unaingia nyumba za watu ovyo, hebu toka huko." Adamu akajaribu kuomba nafasi ya kujielezea, sauti ikitetemeka. "Hebu subiri basi nikueleze Mama Suzi." Lakini Mary akamkatisha kwa ukali zaidi, akapiga kelele za uoga, "Toka mwizi, mwizi!" Hofu ikampata Adamu, akasogea haraka kuelekea mlangoni, akajibu kwa uoga na kutia huruma, "Sawa, sawa, naondoka." Akatoka nje, uso wake umejaa wasiwasi na machozi yaliyomlengalenga. Ndani ya chumba cha Rosie, naye akiwa ndani ya mwili wa Adamu, alikaa kitandani akiwa amejikunja kwa hofu na majonzi bila kuelewa nini kimemsibu. Akajikuta akiwa kwenye mwili usio wa kwake. Kwa mikono inayotetemeka akainua simu yake na kupiga namba ya Salu, mpenzi wake. Mara simu ikapokelewa na sauti ya upendo ikasikika upande wa pili. "Hello mpenzi." Rosie akashindwa kujizuia, sauti yake ikavunjika kwa kilio, yakitiririka machozi mashavuni mwake. "Baby, sijui hata nianzie wapi." Salu upande wa pili akashikwa na mshangao wa kioji. "Vipi, kuna tatizo?" Rosie akasimama kwa jazba na kuzidi kulia kwa uchungu. "Ndiyo, tatizo lipo." Kutokana na Rosie anaongea kwa sauti ya kiume ya Adamu, Salu akauliza kwa mashaka, "Wewe nani kwani?" Rosie akakosa nguvu ya kujibu. Na hapa Salu hakuwa na jinsi bali ni kukata simu kwa hasira. Rosie akairusha simu pembeni. Polepole akajikumbatia kwenye kona ya chumba, akajilalia sakafuni huku kilio kikimzidia, sauti yake ikikatika kwa kwikwi. Gari la Adamu lilionekana likiwa limeegeshwa pembezoni mwa barabara, kioo cha upande mmoja kikiwa kimechafuka kwa miale ya jua la asubuhi lililomulika ndani. Ndani ya gari, Adamu akiwa kwenye mwili wa Rosie akachukua simu na kupiga namba ya mteja aliyehifadhiwa kwa jina la Client Mikocheni. Sauti ya upande wa pili ikasikika kwa heshima, "Morning Mr. Adam." Adam akajitahidi kutabasamu akijibu kwa kujikaza, "Morning, leo sijaingia ofisini Mr." Lakini sauti ile ikasita ikioji kwa mshangao, "Sorry, nani anaongea?"
Adamu akajibu kwa msisitizo, Mr. Adamu hapa, nilitaka nikufahamishe. Lakini ghafla simu ikakata. Adamu akaiangalia simu kwa hasira, kisha akairusha pembeni. Akashikwa na ghadhabu, akapiga kelele kwa nguvu ndani ya gari. Mimi ni Adamu, mimi ni Adam, mimi ni Ada. Simu ikaita tena, kioo cha screen kikionyesha jina wife. Mke wa Adamu alikuwa akipiga. Adamu akaitazama tu, akabaki kimya, macho yake aliyafinya kidogo yakionyesha mwenye tafakari kubwa ndani yake. Asubuhi ile ndani ya chumba cha Rozi, Rozi akiwa kwenye mwili wa Adamu alionekana amejilaza kitandani. Ghafla mlango ukafunguliwa. Salu akaingia akishangaa kwa kile alichokiona. Uso wake ukaonyesha mshangao mkubwa. Akasogea karibu. Hey, vipi mzee? Rozi akastuka kutoka usingizini akainuka kwa haraka. Salu! Salu akamkodolea macho kwa mshangao zaidi bila kujua ni Rozi mwenyewe ambaye sasa yupo ndani ya mwili wa Adamu. Unafanya nini humu? Rozi yuko wapi? Rozi akajaribu kuongea, lakini sauti yake ikawa ya Adamu huku akipatwa na kigugumizi. Sijui hata nashindwa. Salu akamtazama Rozi kwa shingo upande huku akiwa amevuta shavu lake moja juu, akatikisa kichwa akaongea kwa hasira. Sawa, nimekuelewa. Kwa sababu nilishindwa kumfanyia birthday party, basi kaamua kunichezea huu mchezo. Anataka kuniaminisha kuwa na mwanaume mwingine na ananionyesha live. Okay, sawa sawa sawa. Rozi akamfuata Salu kwa huzuni, macho yakiwa na majonzi. Hapana Salu, Rozi ni mimi. Lakini Salu akamzuia Rozi kwa mkono, akamtazama kwa hasira. Oya, nitakuzingua sasa hivi mwanangu, usiniletee habari za kike we na Rozi wako. Rozi akasisitiza akilia kwa sauti ya kuomba, Salu, hata mimi sielewi nini kimetokea. Lakini Salu akampuuza, akaongea kwa kejeli, we mtoto wa kiume unavalishwa dela unakubali? Wanakukata nini wenzako? Sisi sote ni wanaume, nao watoto wa kike wanachotaka ni pesa tu. Hata wewe siku ukishwa pesa zako wanakukataa vile vile. Kwa hasira na maumivu, Salu akaondoka chumbani akipiga hatua za nguvu, akimwacha Rozi amesimama pale akiwa amevunjika moyo, machozi yakimtiririka mashavuni. Ndani ya chumba cha hospitali, Adamu akiwa bado na mwonekano wa Rozi alikaa mbele ya daktari, nywele zake za kike zikiwa zimetibuka ovyo ovyo, uso wake umejaa hofu na hasira zilizofichika. Alimsikiliza daktari kwa makini, akajaribu kushika kila neno. Daktari akamweleza kwa utulivu wa kitaalamu, hata msongo wa mawazo unaweza kusababisha kutokuwa sawa katika kujitambua. Hivyo ninashauri uwatafute wataalamu wa saikolojia. Lakini sasa kuna vidonge utatakiwa kumeza vitakavyosaidia kutuliza ubongo wako. Maneno yale yakamfanya Adamu kushutuka kwa ghadhabu. Akasimama ghafla, sauti ikimtoka kwa jazba, Dokta, mimi najitambua vizuri. Kwa hasira akafungua vifungo vya shati lake, Akamwangalia daktari kwa macho makali. Mimi sikuwa hivi. Sikuwa hivi na maziwa jana. Kisha kwa mshangao zaidi akashusha suruali yake kuonesha sehemu za siri. Hii siyo jinsia yangu mimi. Mimi nina akili timamu, najitambua, sijaweuka. Daktari akabaki kimya akimtazama kwa mshangao, macho yake yakionyesha kutoamini alichokiona. Adamu akihema kwa hasira, akivaa vizuri mavazi yake kwa haraka. Kisha akachukua funguo za gari zilizokuwa mezani, huku akimwangalia daktari kwa jicho kali la kuonya. Bila kuongeza neno, akageuka na kuondoka kwa hatua za jazba, akimwacha daktari akiwa ameganda pale, akijiuliza kama alichokiona kilikuwa ndoto au kweli. Adamu alitembea kwa hasira nje ya hospitali, mikono yake ikishika funguo kwa nguvu, kana kwamba anataka kuibana dunia nzima mikononi mwake. Akafungua mlango wa gari na kuketi ndani, macho yake yakionekana kutaka kutoa machozi, na pumzi yake ilidhihirisha maswali ambayo hayana majibu. Barabara ilionekana ndefu kuliko kawaida. Kila taa ya magari iliyomulika alihisi kana kwamba inamuuliza wewe ni nani, lakini hakuwa na jibu. Safari hii ya ajabu ya roho na mwili haikuwa imeanza tu. Ilikuwa imefungua mlango wa maumivu, upweke na siri ambazo bado hazijafichuka. Lakini swali kubwa vichwani mwetu ni je, hii ni ndoto? Ni laana? Au ni jaribio la maisha ambalo hawakujiandaa kulipitia? Asante kwa kuendelea kusikiliza simulizi hii ya kusisimua kutoka hapa Bongo Brothers. Usikose sehemu ya tatu kwa mwendelezo wa simulizi hii ya ajabu yenye tafakari na msisimuko wa hali ya juu. Kumbuka, kila kioo huonesha mwili, lakini mwili umeficha roho. Tukutane tena kwenye sehemu inayofuata. Miss Adam.